Sawa sawa. Aha. Mchungaji Boniface Makanda yuko hapo. Mchungaji, uko salama?
Sijambo, asante sana.
Karibu sana. Hekima yako huwa tunahitaji sana.
Amen.
Na katika mazungumzo yangu na wewe kuna kitu ambacho nimeng'amua wakati ambapo umepita kuhusiana na marafiki.
Naam. Naam.
Unajua wakati mwingine unakaa unauliza ni nani ambaye nitakaa naye katika sakoli yangu?
Mhm. Mhm.
Ni nani ambaye nitarili?
Mhm.
Kuna watu ambao wanachanganyikiwa hapo kwa marafiki, nikae na nani, niache nani?
Mhm. Mhm.
Hebu tupe hekima pale, mchungaji.
Aha, kwa marafiki kuna kitu yafaa ujue ni kwamba kila mtu ambaye anakuja kwa maisha yako anaacha alama.
Mm.
Anyone who has ever passed through your life will always leave a mark.
Mm. Mm.
Some will leave good marks, some will leave bad marks.
Mhm. Mm.
Yafaa ujue hivyo.
Ndio.
So these friends, either they will leave you better or bitter.
Orbita.
Not every friend is a friend to keep. There are some friends mnaachania kwa ofisi inabaki hivyo.
Aha. Mm. Mm.
Kuna wengine mnabaki tu najuana nao na usiwa delete kwa namba kwa simu tafadhali.
Mhm.
Weka tu friend number 1 A to be ignored.
Mm.
Number 2 ignored, number 3 friend number 3, so that akikupigia simu utajua ni nani na una ignore.
Mhm. Ndio.
Sasa watu wengi wameshindwa kuacha marafiki ni kwa sababu wameshindwa ni njia gani watatumia ili waache marafiki.
Ndio. Mm.
Wacha nikwambie, wakati mwingine when you're too close to friends, you find yourself far away from God.
Mhm. Mm. Mhm.
But when you're far away from friends, you're closer to God. Because when you're closer to friends, sometimes you are compelled to do things to appeal, to please them.
Ndio. Mm.
The only way to deal with them, ask yourself the following questions.
Mm.
Number 1, what am I benefiting by being a friend to this person?
Mhm.
Number 2, what am I losing whenever I am with this friend?
Mm. Okay.
Number 3, what am I going to miss if I lose him?
Mhm.
And what don't I want to miss when I have this person?
Oh.
If you can ask yourself
Mm.
these questions, then you'll know whether to keep them or to lose them.
Mm.
One thing, let me tell you, when you see someone who is consistently hurting you, their time in your life imefika.
Imefika. Waende.
Let them go. Don't hold them too long. The more they stay, the more they delay you from accessing other things. Just let them go. You're not enemies, but just let them go so that other fresh breed can come in.
Mm. Mm. Mm.
And what will they do? The Bible says they'll refresh your heart and revive your spirit.
Mhm. Mm. Amen. Asante.